Oh.
Unaweza ongelea hiyo.
So okay, vile mnajua ni Gaucho Ghetto President. Leo ni weekend na ni holiday kidogo. Hiyo story ya kina Methu jana wakikuwa pale kwa kanisa, Methu mwenyewe ajifunze kunyoa ndevu. Raila sio rika yake, aenda anyoe ndevu. Juu kama ndevu yake inakaa hivyo, inamaanisha hata pande ile ingine hatuoni, hata mchao inaweza ishi ndani. So kabla ongelea Raila Odinga, Raila hawezi taka Ruto amjengee nyumba. Ukienda pale Riyadh, ile nyumba Raila Odinga nako nayo ni nyumba serious. Hiyo hata kama ilikuwa nataka Raila kujengewa nyumba, Raila anaweza jenga nyumba ile kiwanja, Raila Odinga anaweza jenga nyumba peke yake. Unaona? Ukienda pale nyumba nakaa Karen, ukienda nyumba nakaa huko Bondo, Raila si mtu anajipenda, Raila anapenda Kenya. So wewe ongelelea zile shamba ya Central. Kama amepeana shamba yake, sisi Wajaluo hiki wewe unalalamikia sisi kama nani? Tunataka Raila Odinga kama ni nyumba Ruto basi amjengee, kwa sababu Raila alikaa miaka mingi sana jela akiteseka. So wakina Kalonzo wakiongelea, nilisema ya kwamba Kalonzo ni mtu ajipendi, wacha kupenda Kenya, yeye mwenyewe ajipendi. Juu ukiangalia history ya Kalonzo, alitangulia Raila Odinga na William Ruto kukuwa parliament. Kalonzo alikuwa parliament in 1985. Kalonzo alikuwa parliament. Raila Odinga kama ako ndani, ako industrial area. Kalonzo alikuwa parliament. In 1996, in 1986 Kalonzo alikuwa deputy, Kalonzo alikuwa deputy, alikuwa assistant minister in 1986. Raila kula Maragwe. In 1993 Kalonzo alikuwa minister. Kama Raila Odinga na William Ruto ndio wameingia, Raila Odinga na William Ruto waliingia parliament the same year in 1992. Kalonzo alikuwa full minister. Ujue aliingia politics in 1995, 85. Kalonzo alikuwa anakula tu serikali ya KANU. Raila akaingia parliament in 1992 yeye na Ruto. In 1990, in 2002 Kalonzo alikuwa full minister, sijui ni foreign affairs minister. In 2002 tukisema Kibaki tosha. In 2007 Kalonzo alikuwa vice president. Sasa hivi vile tunaongea na wewe, Kalonzo sasa hivi ako na homa kwa sababu kwake hakuna barabara. Vumbi juzi wakikuwa na Gachagua kwake hakuna barabara. Inamaanisha leo tunaomba Ruto ashughulikie Kalonzo na kina Gachagua kwa sababu Kalonzo sasa hivi anauliwa na homa. Unaona? Kama mtu mwenyewe barabara ya kwake hajajenga, unasema ya kwamba mko na interest ya Wakenya kusaidia Gen Z. Unaona? Unaona? Mnasema eti nyinyi mko na interest ya kusaidia Gen Z. Sio ni uongo jamani? Unaona? So mimi nataka kuambia kwamba sisi kwa hiyo mida yote Raila Odinga amekuwa ndani, tunaona mabarabara kwenda Migori, tunaona barabara kwenda Siaya, tunaona sasa hii iko flyover ambayo inajengwa ya Siaya sijui kwenda wapi, zile barabara zinajengwa. Through Raila Odinga ambaye amekaa jela kama Kalonzo wako nje. Sasa zile Raila Odinga bado alikuwa ndani, Gachagua alikuwa DO na 22 years. Kama Gachagua alikuwa DO in 20, wewe unajua DO hiyo wakati 22 years mtu alikuwa DO kama chief na mzee wa kijiji alikuwa powerful. Hasa mtu alikuwa DO hiyo wakati walifanyia nini wa Kenya? So mimi nataka kusema ya kwamba hiyo story ya kina Gachagua na akina Kalonzo, please mtu tafutie candidate ya kusimama na Ruto 2027. Hatujaona candidate. Juu candidate yao ilikuwa ni nani? Matiang'i. Matiang'i aliona tu ma plain cloth wakikimbia kwake mara mbili, amesha rudi US. Sasa candidate president ako nje. Sasa jamani, hawa watu wako serious. Mtu tafutie candidate. Hiyo mambo ya kina Mwathi anasema hatujaona candidate. Kwa sababu juzi niliona kwanza Kalonzo ajue Gachagua hamtaki. Gachagua alisema juzi ya kwamba ili wapee Kalonzo president lazima Wakamba wakuwe milioni 4. Inamaanisha leo Wakamba wanafaa washike mimba na hiyo mimba wakuwe na ID na wachuke kura. Unaona? Inamaanisha Gachagua mwenyewe hataki Kalonzo kuwa president. Juu sasa hii kama sasa pea Kalonzo masharti ya milioni 4. Jamani, inamaanisha kuanzia hii wiki Wakamba wazae na wazae kama watoto wao wako na ID. Sasa tayari sasa toa Kalonzo kwa bracket ya kukuwa president, my friend. So Gachagua mwenyewe apendi Kalonzo, anataka yeye mwenyewe abaki hapo kama president candidate. So mimi nasema kama team William Ruto, sisi kama watu wa serikali tunaomba ya kwamba please wakina Mwathi, Gachagua, Martha Karua kwanza atafute bwana. Unaona? Aya, Eugene Wamalwa hana bibi, hana watoto, hana nyumba na amekuwa mpaka self defense minister. Anaambia Gen Z eti wako na haja ya kusaidia hao. Kama yeye mwenyewe ameshindwa kujisaidia. Minister Musina amesindia. Unajua nani alipia nani Wamalwa nyumba? Bado na Uhuru ndiye analipia yeye nyumba. Hasa mwanaume kama ule akilipiwa nyumba na mwanaume, alafu wewe kijana ambao umemaliza shule unaambiwa nani Eugene Wamalwa ako na plan mzuri ya Gen Z. My friend, si tukue tu serious jamani.
Mimi naomba hao watu wengine please, Kioni, ule Kioni Secretary General ya nini tulikuwa naye Azimio, anabebanga uji kwa gari, hawezi kula kwa hoteli. Hasa hao ni watu wanataka kutuambia wanataka kubadilisha Kenya na mbinu gani? My friend, mutafute candidate. Sisi tulisema ya kwamba tuko na candidate yetu Raila Odinga akisema ni William Ruto, by saa 5 asubuhi tutakuwa tumewashinda. Tunataka candidate ambaye anaweza bishana na sisi kidogo, si eti kushinda. Wanaweza bishana na sisi. Inamaanisha hata Ruto atatoa ndege yote. Juu mimi mwenyewe nataka kama mtapea candidate serious, mimi nitakuwa na chopa yangu ya kuzunguka nayo. Yuji na akienda pande hii, mimi naenda pande nyingine. Lakini sasa naona ni kama tuta campaign tu na gari juu hakuna candidate. Mtutafutie candidate ambaye ako serious. Hii mambo yote mnatuambia ni udaku. Na mimi nataka niwaambie na naambia vijana wa Kenya, kama Kalonzo amekuwa hiyo miaka yote hajawahi badilisha Ukambani, hajawahi badilisha maisha ya barabara ya kwake, unaona? Na mnaona wakitaka kuwa president, Gachagua anaongelea tu Mount Kenya. Haendagi mahali, akienda mahali ni hapa Thika Road, hapo nini anashinanga pale hapa mahali watu wanauzanga mask wengi hapa kwa barabara kwa hii flyover. Anashinanga hapo, akitoka hapo ako Mathira, akitoka Mathira ako. Huyu ni mtu anataka kuwa president. Kalonzo akitoka hapa anaendaga hapa Kitui, akitoka Kitui ako hapa Matuu, akitoka Matuu ako Kangundo. Huyo ni mtu anataka Mombasa, akienda na mali Wakamba ni wengi. Sasa hao ni watu wanataka kuwa president jamani. Si mtupee candidate jamani. Mtutafutie candidate. Juma huyu anatembea, huyo na hata dawe hiyo ni ya kwake tu hapa nyumbani. Unaona? So my friend, in fact unaona kwa hii timu yote mtu ako serious ni Salasya. Unaona, mtu ako serious anataka kuwa president ya nchi ni Salasya. Sasa Wakenya tumeanza kufikiria story ya Salasya. So mimi nataka kusema ya kwamba sisi ukiangalia project ambayo William Ruto anafanya huko kwetu, iko watu wamezoea sisi Wajaluo tukue upinzani, tukue na kumaandamano na nini. Sasa hizi sisi hatuandamani na tutaandamana. Na mimi nataka niwaambie, ukisoma history ya Kenya, wakati Moi alisense ya kwamba after election ya 1992, wakati Moi alisense ya kwamba anaweza shindwa election ya 1997, alifanya nini? Alitoa Raila Odinga kutoka kwa upinzani. Unaona? Wakati Kibaki alisense ya kwamba Uhuru akimwona Raila Odinga atamuuma 2007, alichukua Uhuru Kenyatta akatoka kwa opposition. So my friend, tukiungana na nini tuko na William Ruto jamani. Hapa iko watu wa maandamano. Iko watu wa maandamano. Ya wa jamani, mtafute candidate na mkuwe serious kwa sababu sisi hatujaona candidate. Sisi vile mnatuambia ni udaku. Udaku tu, Raila amenini, sijui nani amefanya, nani amefanya. Si fanyeni hivi, nataka kuambia Gachagua na Ruto Kalonzo team. Si mkuje Nairobi kama mpige mkutano Kamkunji ama mpige Uhuru Park kama nyinyi wanaume. Kwa nini mnazunguka tu kando kando na Nairobi ndio inaamua nani anataka kuwa president? Si mtu kuje tu Nairobi. So mimi nataka kuambia Wakenya, Gachagua na timu yake au ni timu ya wadaku wale wako na hasira, wako na bitterness vile Ruto anaunganisha Kenya, wako na hasira. Ya pili, Gachagua kwanza anafaa shukuru William Ruto kwa sababu mtu mwizi mkabila alitolewa na akaimpeachiwa. Mtu uliimpeachiwa, alafu naambia watu eti sema one term, eti watu wengine pia wanasema one term. Wewe ulikuwa na mwanamke kwa kitanda huku maliza hata quarter ya time, unaambia mtu mwingine ambaye anaelewa ya kwamba eti ya one term, na wewe ulishindwa kumaliza nusu ya second, ulishindwa, unakuja kuambia watu ni one term. Gachagua, wewe ungefaa ukue jela. Na Ruto ni mtu wa Mungu, ni president ambao tulichagua, ni mtu anapenda Yesu Kristo, anapenda Mungu, akawachia wewe nafasi umangemange. So wewe mangamanga, lakini kusema ya kwamba unapewa eti upewe pesa eti juu uliimpeachiwa eti ulipwe hiyo wakati yote, inamaanisha leo mtu akiiba, mtu ako industry anafaa alipe kwa kuiba. So mimi nataka kuambia Gachagua, wewe unafaa ushukuru William Ruto, ukae nyumbani utulie. Nimesikia ukisema ya kwamba eti ma MPs wote wa Central ni wajinga sana, eti ni wajinga 2027 wanataka kuchagua mtu werevu. Hasa kama Central Gachagua ndio mtu mrefu, inamaanisha mimi na regret kuzaliwa Mjaluo, kwa sababu kumbe ningekuwa Central ningekuwa kingpin, ama sasa ningekuwa governor wa Kiambu. Kama Gachagua ndiye anachaguliwa wa Kikuyu mtu mrefu, inamaanisha juu Gachagua angekuwa Luo Nyanza, angekuwa hata MCA, angekuwa hata chief, Raila angempea ticket ya ODM. Lakini kama ule ndio mtu mrefu hapa Central, ya Mungu, mama yangu ulinikosea, sasa ningekuwa Kamau, ningekuwa governor wa hapa Kiambu ama governor wa Nyeri. Lakini ulinipeleka mahali watu wetu ni warefu, Wajaluo kila mtu ni mwerevu. Ndio maana bado na mangamanga hajapata kiti. So kama Gachagua ndio mwerevu, yenyewe juu mimi nimeoa Wakikuyu, mimi niko na Mkikuyu kwa nyumba, nashindwa kwa kina simeji yangu watu ni hawa, huyu ndio hawa ndio warevu kwa kina bibi yangu. Hasa kweli tuko na shida. So mimi nataka kusema ya kwamba in 2027 mtafutie Ruto Mtu ambaye atapambana na yeye. Kama si hivyo, muende muombe Raila Odinga, mumwambie mzee, lakini sisi pia hatutaki president sasa. Sisi Wajaluo hatutaki president, sisi tuko na William Ruto ndio tutasupport. Na wacha niwaambie, mtu asiwadanganye 2027 mnatishia watu. Tulitest ninyi na kuimpeach Gachagua, hamkuandamana, hamkuchoma hata tairi moja. Sasa 2027 jamani, hata tutatangaza mapema na shughuli iendelee tu. Gachagua nyinyi kama ni kulia, italiliwa tu hapa kidogo Nyeri namna hii hapo kando, mrudi kuuza mask na tuendelee na biashara. So sisi kama serikali tunaomba watu wa upinzani, na hiyo upinzani pia msiguze upinzani ya Raila. Juu tukisikia mnataka kuchukua upinzani ya Raila mtafanya mkutano yote. Bado tunajua mnafanya tu upinzani ya iko. Upinzani Raila Odinga, president ni William Ruto. So mimi nasema ya kwamba Wakenya tunawangoja 2027, lakini mtupee agenda. Ruto another 10 years. Yeah, asanteni na Mungu awabariki.